North Horr kwenye kaunti ya Garissa wangali kurejea katika maisha yao ya kawaida kutokana na athari mbaya za ukame ulioshuhudiwa katika eneo hilo kati ya mwaka 2019 mwaka 2022. Hali hii imechangiwa na mafuriko yaliyokumba maeneo hayo miaka 2 iliyopita, wakazi wa eneo hilo wakiomba hisani kuwasaidia kuanza maisha yao upya. Ruth Sarmoi Chesenge na mengi zaidi.
Eneo la Mashariki Kaskazini limekuwa eneo ambalo madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yamezima mwanga wa eneo hili kwa miaka kadhaa mfululizo. Hali ilianza na makali ya ukame ambao kwa zaidi ya misimu 5 mfululizo kulikosa mvua na ukame ukatandaa eneo hilo, wanyama wengi wakaangamia nao wenyeji wakikosa namna. Mara tu ukame ukaisha na mvua ya masika ikagubika eneo hilo na kutatiza maisha kwa njia kubwa. Abudho Tuye, mkazi wa kijiji cha Kokra, ni mmoja aliyeathirika na hali hii. Anasimulia jinsi ni uchungu kwa wazazi kuwaona watoto wao wakilala njaa kwa siku 2 au 3 baada ya kutamatika kwa msaada waliopata.
Tunasikia mbaya because mtoto analilia njaa na huwezi patia kitu because una chakula kwa wiki mzima tunaweza pata chakula mara tatu mara nne tu peke yake.
Yeye ni mmoja wa wafugaji waliopoteza zaidi ya mifugo 300,000 kutokana na ukame uliokaba eneo hilo kati ya mwaka wa 2019 na 2022.
Changamoto ni mingi, maji naye ni shida, shule classes ilikuwa ni kidogo chache sana, na hata kwa hospitali hakuna maternity room.
Akizungumza katika shughuli ya kupokea chakula cha msaada, mbunge wa eneo hilo alieleza jinsi matatizo hayo yamechangiwa na kusitishwa kwa mpango wa serikali wa kuwapa msaada wakazi waliokabiliwa na ukame.
I know of many children who have dropped out of school. Over 90% of the families in North Horr constituency, they are not able to put food on the table. So the situation is really severe. It's really bad. And we are not seeing any initiative by non-governmental organizations and also by the government to really able to enable these communities bounce back again.
Wahisani kutoka Korea Kusini na Taiwan wametaka mashirika mengine kuungana kutafuta suluhu ya kudumu kwa wakazi hao.
He's trying to bring some sustainable and long-term intervention here. So that can be one of the suggestions we can make.
So we welcome your support. Let us can do more for this society, this world, and make everything better.
Wakazi 4,000 kutoka eneo hilo wamepokea msaada wa chakula utakaowasaidia kwa muda kutoka shirika hilo la Good Neighbors. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.